POMBE ni dawa.
Ala, kumbe POMBE ni dawa.
Ni dawa alcohol. Alcohol ni intoxication.
Profesa Nagu, vijana sasa hivi wanachelewa kulala, tunajua wanajirusha sana, sawa, wanatafuta maisha, lakini katika kukosa usingizi na unywaji wa pombe, kutopumzika, tunajua inaenda kwenye kuleta athari ya magonjwa ya akili. Kwako ukiwa daktari, unatoa picha gani pana ambayo tujiepushe nayo na hasa vijana wajiepushe nayo?
Kwanza ni kushukuru kwa swali, na hivi tuko hapa kwenye mkutano huu wa ICPP. Nadhani ni nafasi nzuri na fursa nzuri ya kukumbusha watu kuishi mtindo mzuri wa maisha, na si vijana tu, lakini pia hata watoto, lakini na watu wazima. Kwanza ni muhimu sana kujua kwamba afya yetu inazingatia ulaji mzuri, mazoezi na kulala vizuri kwa muda wa kutosha, kwa sababu mwili kama mwili unahitaji ule vitu virutubisho, lakini usile vitu ambavyo ni sumu. Kwa definition za kitaalamu, POMBE ni dawa.
Ala, kumbe POMBE ni dawa.
Ni dawa alcohol. Alcohol ni intoxication. Kwa hivyo na ndio maana sasa kuna kazi ya maini huwa yanafanya ile alcohol au pombe isiwe sumu mwilini, inaibadilisha. Sasa unapozidi kunywa kuliko kiwango kinachotakiwa, maana yake unazidisha kiwango ambacho maini yangeweza yakaifanya ile ikawa isiwe sumu ndani ya mwili. Matokeo yako itaathiri maini, lakini itaathiri pia mambo mengine yote, viungo vingine vingi vya mwili. Pombe tunajua inaathiri maini lakini pombe ina uhusiano mkubwa sana na kansa nyingi. Kwa mfano kansa ya koo, kansa ya mfumo wa chakula, utumbo na tumbo vile vile. Kwa pombe ina madhara mengi, ukiacha tu pia pombe yenyewe inakupunguzia uwezo wa kufanya kazi.
Okay.
Ukinywa pombe nyingi, maanake kesho yake utaamka na hangover na vivyo utashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo hata uzalishaji unakuwa hauwi mzuri. Kwa hivyo kipato cha mtu binafsi na kipato cha familia, lakini kwa vijana haswa pombe ni mbaya kwa sababu kwanza wanapokunywa pombe manake inawapunguzia muda wao wa kuinvest in themselves, yani kujiongezea maarifa, kujiongezea ujuzi na kujiongezea vitu ambavyo vitawaweka kwenye nafasi nzuri ya kupata kazi nzuri, lakini pia ya kuweza kuongeza vipato vyao.
Okay. Muda unaenda.
Kwa hiyo pombe kwa kweli inyweke kama burudani, lakini isinyweke ya nyingi zaidi. Lakini la pili ni kupata usingizi, zaidi wa angalau masaa 8 ndio tunaposhauriwa.
Kwenye haya maisha sasa hivi inawezekana?
Unabidi ujipange siku na siku ina saa 24.
Okay. Ina size.
Sasa kama unafanya kazi masaa 8, una masaa 8 ya kulala, lakini una masaa 8 ya extra. Ndio maanake ya kufanya vitu vyako binafsi, ya kupika, na mambo. Kwa hiyo ukijipangilia vizuri, muhimu sana ni kuwa na nidhamu. Nidhamu ndio jambo ambalo ningependa kuwakumbusha vijana kulizingatia. Nidhamu ya kula, nidhamu ya kufanya kazi, nidhamu ya kulala. Ukishakuwa na nidhamu na ukaweka ratiba kwenye mpangilio wako wa maisha, kila kitu kina fall in place.
Na dokta, hapo hapo kwenye nidhamu hapo. Sasa hivi tunajua tuko kombe la dunia. Mechi zinaonyeshwa usiku, jamani, haitatuathiri ndani ya huu mwezi?
Sasa kupanga ni kuchagua.
Okay.
Kupanga ni kuchagua. Wewe unaona nini ni muhimu zaidi? Ni afya yako au ni kombe la dunia? Utaamua uchague mwenyewe, lakini pia inategemea na siku. Inategemea na siku. Kama unaangalia kombe la dunia Ijumaa, Jumamosi unaamkia mapumziko, pengine si mbaya mara moja moja, lakini isiwe habitual.
Sio mbaya.
Kwa maana kwamba pia sleep pattern is important.
Okay.
Yaani ndio tunaongelea bado nidhamu. Kwa kama ninalalaga saa fulani hadi saa fulani, basi nizingatie hilo.
Okay.
Ikitokea basi siku moja kwa sababu ya tafrija au kwa sababu ya kombe la dunia, timu ambazo nazipenda, basi Ndio ninaposema kwamba kupanga ni kuchagua, lakini kukosa usingizi na kukosa nidhamu na ratiba nzuri ya usingizi ina impact kubwa, kwanza kwenye magonjwa ya moyo.
Penda
Magonjwa yote ya moyo kwa maana ya shinikizo la juu la damu, lakini shambulio ya moyo, lakini pia ina impact kubwa pia kwenye kansa, kwenye saratani za aina nyingi tu. Kwa hivyo ni vizuri sana mwili uweze kufanya mazoezi, kula vizuri, lakini pia na kuzingatia muda mzuri wa kupumzika.
Oh. Kupumzika. Swali dogo la mwisho, wanawake, kansa tumezungumza katika jana mjadala hapa, imeonekana kansa ya matiti pamoja na kansa ya viungo vya uzazi wa mwanamke ni kwamba zimeonekana ni kansa zinazoua. Yani katika wagonjwa wa kansa wanaofariki basi hizo zinaongoza. Kwetu sisi wanawake na hasa katika maeneo ya pembezoni ambao uhimizaji pia jana ni kwamba huduma za afya zifike kwa karibu, ndani ya kilomita 10 huduma za afya ziwe zimemfikia mtu. Hili ukiwa profesa hapa na mtaalamu wa masuala ya afya, kwanza unatuasa lipi hasa sisi wanawake?
Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ndani ya miaka 5 iliyopita ningesema kuna maendeleo makubwa sana katika utoaji wa huduma za afya. Sasa hivi tunapoongea vituo vinavyotoa huduma za afya ngazi ya msingi viko zaidi ya 7,800, zaidi ya 7,800. Na kwa kweli kwa Tanzania nadhani ni nchi, itakuwa ni nchi ya mfano. Zaidi ya trilioni 1.7 zimewekezwa katika kuweka miundombinu ya kutolea huduma za afya, na ndio maana sasa unaona sasa watu wengi zaidi ya 90% ya watu wako ndani tuseme ya kilomita 10, na ni maeneo machache sana ambayo bado hayajafikiwa.
Hajafikiwa.
Kwa hivyo hilo ni kwanza la kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya maamuzi yake na maelekezo yake ya kwamba tuboreshe miundombinu ya kutolea huduma za afya na huduma zingine za kijamii ikiwemo elimu na barabara. Lakini mimi naongelea huduma ya afya kwa sababu mimi nafanyia kazi kwenye huduma hii ya afya.
Upo eneo hilo. Okay.
Kwa kweli kuna maboresho makubwa sana, sio tu ya kufikisha miundombinu, lakini hata vitendea kazi na tuseme diagnostics, maabara na vile vya kufanya maamuzi, tuseme. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ametusaidia sana. Kwa hiyo iliyobaki sasa ni la kwetu sisi watumishi kutoa huduma bora na kuhakikisha kwamba wale wanaokuja kwetu wanapatiwa
Huduma safi.
wanapatiwa huduma ambayo wanapaswa kupata. Kwa mfano, tunapoongelea kansa tunasema tuwatambue mapema.
Yeah.
Na kuwatambua mapema maanake anayekuja hospitali nimfanyie screening, yani nimuulize yale maswali ambayo yanaweza yakaashiria kwamba mgonjwa huyu ana kansa ya uzazi au ya matiti. Lakini kansa ya matiti ni kumpima mwanamke. Kwa unapofanya proper assessment, kwa maana ya kuchukua historia ya mgonjwa na kumfanyia uchunguzi wa kumpima kwa tunaita physical examination properly, ni rahisi kugundua hayo na kupeleka wagonjwa kwenye vipimo vinavyostahili.
Vituo vipimo
Lakini sasa watumishi wa sekta ya afya hawawezi kufanya hivyo kama sisi wenyewe wanawake hatujaenda. Sasa hivi kansa hizi ambazo umezisema, kansa ya kizazi, yani ya mlango wa kizazi ambayo ndio kansa inayoongoza, pamoja na kansa ya matiti, ni kansa ambazo zikigundulika mapema watu wanapona.
Okay.
Watu wanapona. Ukigundulika stage 1, stage 2, kuna chance kubwa utapona na yani ndani ya miaka 10, 20 ukaendelea kuishi. Kwa hiyo ni waase wanawake wenzangu na jamii kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunatumia fursa hizi serikali ilizoziweka, huduma hizi zipo. Kwa hiyo vitu vya kufanyia screening kwa kansa ya kizazi vipo katika primary huduma za afya za msingi zipo.
Hospital za msingi.
Kwa hiyo tutumie nafasi hizi kwenda na kuomba pale ambapo unadhani sijafanyiwa, ni uweze kufanyiwa kila baada ya muda fulani.